Wangu mdau wa soka, mtu wa soka kweli kweli huyu eh? Nimekutana naye kuja kujadiliana naye kuhusu Taifa Stars pamoja na timu yake ya Simba. Niambie ndugu yangu.
Ah, I'm okay, I'm okay.
Uko vizuri kabisa?
Sana.
Tanzania imeshapangiwa kundi AFCON. Tupo na Tunisia, tupo na Nigeria, tupo na Uganda.
Sawa.
Unalizungumziaje hili kundi?
Sasa bana, kwenye kundi letu sisi mnyonge wetu ni Tunisia peke yake. Na unyonge huo sisi tunauombea, lakini bado hatujawa na ile percentage nyingi kwamba yule anaweza kama mnyonge. Anaweza kama mnyonge. Kutokana na nini? Ukiangalia squad ya Nigeria. Narudisha kumbukumbu nyuma, kuna kipindi Uganda walitupitisha. Maana ile ni kama walitupitisha wao. Walikuwa washa qualify, wakaja hapa tukafanya sherehe hata kabla ya mechi. Ina maana walikuwa tushakuwa na uhakika. Lakini kweli mwisho wa siku tumeenda uwanjani, on the pitch mambo yalitokea, tukafanya mazuri na tukasonga. Lakini msimu huu endapo atakuwa serious na kuna namna ya kuitisha vikosi vyetu. Umeona? Hawa viongozi pamoja na benchi la ufundi, kwa maana ile system ya head coach ya sisi kwenye nchi yetu, wana mfumo wa kuchanganya namna ya kuitisha majina hawa wachezaji wetu. Kwa hiyo msimu huu wanaweza wakapanga tena listi nyingine ambayo sisi kwa sasa tulikuwa tunaibuni. Maki hapo nyuma kwa tuna misimu kama mitatu hivi Kapombe hajaitwa wala Zimbwe. Kwa hiyo kuna vitu vingine mpaka watu wafanye vikao usiku na mchana, waanze kusema oh, tuwaite hawa ndio wenyewe. Wanatupa kachumbari, maana unajua pilau bila kachumbari bana. Hainogi.
Kwa hiyo maana utakuwa kwamba timu ya taifa haina wachezaji permanent.
Of course. Kwa hiyo tunaweza tukaongea sisi tukajipa moyo, lakini mwisho wa siku unakuta waloitwa ni wengine kabisa. Kwa ile kutokuwepo ile kwa permanent yenyewe inatutia si mashaka. Lakini wakiita hii squad ambayo nitakutajia kidogo itakuwa sawa.
Hebu nipangie sasa kikosi cha timu ya taifa sasa.
Ewa. Pale bwana, kwenye upande wa goalkeeping kuna moja ambaye hata kama hafanyi mazoezi lakini anasaidia saidia.
Manula.
Manula. Anasaidia. Japo kwamba afanyi match ya kila siku nini, lakini kwenye swala la experience kinachombeba leo ni experience na ni goalkeeper mzuri. Kwa hiyo wakimchukua Manula, namba 2 wakamchukua Shomari. Namba 3 ule Zimbwe. Namba 4 ni Baka. Namba 5 ni Job. Sasa kwenye namba 6 hapa, msimu huu akili yangu ilikuwa inanipeleka pale Azam pale. Kuna mwaya mmoja bana anaitwa Adolf Mtasigwa.
Nampata.
Ewa, kama unampata.
Nampata.
Yule sasa mimi nataka wachukue, yaani ama afanye first 11. Alafu ubavu wa kulia ina maana zile wings mbili. Kwa katika wale ma wings wamchukue Rastaman.
Kibudi.
Yeah.
Kibudenga.
Yeah, no one can stop reggae. Wamchukue Kibudenga, alafu ubavu wa pili nguvu ya Mnyamwezi. Suva. Alafu hapa nyuma namba 10. Mtu mmoja peke yake alokuja kubeba nchi. Alianza Genk huko katika nchi yake.
Samatta.
Ewa. Alafu sasa pale juu. Sasa unajua mara nyingi tunatumia 4-2-3-1. Ule ni mfumo wa leo duniani. Kwa pale juu sasa yule mmoja, huyu kijana alikuwa mwenye bahati huyu nani? Huyu boda boda huyu.
Mzize.
Ewa. Huyo sasa akishasimama pale juu, na hisi hiyo inaweza ikafaa katika masuala ya kikosi cha kwanza au wengine, maana mimi namulika mbele. Ina maana hao sasa kama ikitokea wakachukuliwa wale, na hata kama ikatokea labda kila mmoja na sabi yake na nini, itakuwa inatusaidia kidogo. Naamini wakijitia moyo kabisa wakasema sisi bwana tumuombe Mungu, tunaweza tukasonga kidogo.
Sisi kama Watanzania tunalo jukumu pia la kuisaidia timu yetu. Unadhani unawashauri Watanzania wafanye nini katika kuisaidia timu yao?
Of course kikubwa ni supporting. Ni supporting, kwa maana supporting ni kwamba hata mimi na wewe inategemea unaisupport vipi nchi yako. Kwa sababu ile ina jina mbili. Yani by current issue ni team. Lakini by nature supporting ni wewe Mtanzania. Kwa hiyo tunapoona ile national flag ina maana itakuwa team. Uone tu moja kwa moja hata kabla national anthem. Lakini ushajua kwamba inachotakiwa mimi mpaka sasa hivi ni support timu yangu kwa maombi, kwa hivyo vyote. Tunaweza tukasonga, hakuna kingine. Ewa, hakuna kingine. Cha kufanya ni wao watoe support tu basi.
Unadhani ipo haja kwa wafanyabiashara wakubwa, matajiri, labda mawaziri wa bunge kutoa hamasa ya kitu chochote kile kwa timu ya taifa?
Hakuna Yeyote anayeweza kutia masa zaidi ya yule mama. Hakuna kiongozi yeyote kwenye nchi hii atakayekuja kunyumbulisha swala la masa tofauti na mama. Unataka masa hadi zaidi gani? Kama mtu ananunua goli milioni 5, unataka masa ipi? Mkitumbukiza 4.
Kwa hiyo kwenye timu ya taifa nao pia imo ile.
Ya, hajawahi kurudi nyuma. Yule unavyomuona na klabu yake. Sawa. Pale alipo ana klabu yake, lakini anafanya vile, ana timu mama ya taifa lake. Na ndio maana ukiingia pale ukosi zile national flag, kwa maana bendera ya taifa kama 9. Kwa hiyo ile ndo lazima aanze nayo. Sasa kwa kuwa timu yake ya taifa haichezi kila siku, atakuta anakuwepo kwenye hivi vilabu lakini ana timu yake ya taifa. Kwa ndo maana alianzaga nayo. Na hata hiyo qualification tu ya sisi tukujoin tu pale kwenye group stage, tayari kuna kijifungu kishatoka. Kwa hawezi kuacha kutoa masa. Na hata viongozi sasa hivi watakuwa wanamfuatisha, kama mama akatoa 5, basi na mimi nani naweza kutoa hata 3 2, wamenifurahisha vitu kama hivyo. Ewa, si juzi kati tu. Jamaa samani kidogo japo tupo nje ya mada. Jamaa amefunga goli moja kule kwa Florent Ibenge kule Mauritania. Kuna jamaa alitoa milioni 50 peke yake hapo uwanjani.
Nakumbuka, Alipewa.
Ina maana zile ni steam zake. Ameguswa. Alimpa mmoja mpaka akasema bwana umefanya vibaya. Ungeipa klabu 50 nyingi. Ewa.
Sasa tutoke AFCON ndugu yangu, tutoke AFCON, tuje kwenye timu yako sasa ya Simba. Nyinyi mnacheza Jumapili na Tabora.
Sawa sawa.
Katika uwanja wa Hassan Mwinyi Tabora pale mjini. Kanyenye pale. Hivi nikiwatazama Tabora na waona Tabora ambao wamempiga Yanga 3, na waona Tabora ambao wamemshenyenta Azam. Tabora bado wana hasira, nyuki wale wanataka kumshenyenta na Simba. Wewe unalizungumziaje?
Okay, asante sana. Swala la Tabora, ukiangalia hizo listi za Tabora kumshenyenta Yanga, amemshenyenta Azam, ila hajawashenyenta dry. Tabora hajawahi kuifunga Yanga 3-0. Atakuwa alifunga 3-1, si ndio? Azam pia anahisi ni 2-1. Ina maana anaruhusu. Huyo anaruhusu. Sasa kama anaruhusu, ili swala la Simba kukutana na Tabora, Tabora tangu imepanda daraja utakuwa ni mchezo wa 4. Sawa? Msimu wa kwanza alikunywa goli 7. Kwake pale alipigwa 4. Na goli la kwanza alishinda Mkameruni huyu ambaye ni sentafu wa Simba. Nani anaitwa nikumbushe huyu?
Simkumbuki.
Basi Chemalon.
Chemalon Fondo.
Ewa, huyu ndo aliweka goli la kwanza kambani.
Chemalon ni Mkameruni kweli yule?
Ya. Ni Mkameruni. Sasa tukiachana hayo, sasa hii hamasa hii kubwa. Yule anatamani amshenyente na Simba. Ila sio dhamira. Kwa sababu kampeni zimekuwa nyingi leo ni tofauti na wakati Tabora anakuja kucheza na Yanga. Uliona aina yote ya kampeni?
Hapana.
Ina maana hakujiamini. Kwa hiyo ilipokuja kutokea sisi wapinzani wetu ndio wametupa mzigo.
Kwa ina maana sasa Tabora alivyompiga, alivyomshenyenta Yanga, alivyomshenyenta na Azam alibahatisha.
Kwa Yanga alibahatisha. Kwa Azam alisubutu. Kwa akajikuta amedabu vitu hivyo viwili, akakuta kumbe naweza. Lakini wakati anafanya hivyo, huyo huyo Simba ambao leo anasema anaenda kumshenyenta, alikuwa ashakalia chuma 3 bila, sio mbali mjini hapo Mwenge.
Yes, alishenyentwa kweli.
Uongo kweli?
Kweli.
Sasa yule Christina yeye anachokifanya, ujue ukiwa kwenye kazi yako lazima uibrand kazi. Sawa? Ili mimi nijue unafanya kazi. Nitajuaje kama wewe ni bubu na nimemwajiri mtu ambaye sio bubu? Naangalia matokeo yako, naangalia unavyoni brandi, lakini madhaifu yangu mimi najua mwenyewe. Hii katika dirisha dogo, Tabora amesajili
sana.
Wamesajili na katika hao maforena, kwa maana hao wageni wote hao watakaotumika hawajajulikana. Umeona? Kwanza hawatotumika, alafu isitoshe ukiangalia ile squad, mimi nakwambia pale kwenye kikosi cha Tabora kuna goalkeeper ambaye mechi ya Yanga alidaka, anaitwa nani, Mandanda, Haruna Mandanda.
Alafu kuna kiungo wao ambao wao walipewa kwa mkopo. Umeona bana? Anaitwa Morris Chuk, Nigeria.
Morrison.
Last season alikuwa MVP pale River United Lagos pale. Umeona bana? Sasa yule Morris Chuk mwenyewe wamemchukua.
Kwa pale mnakuwa na nini, mmepata afueni sasa.
Yaani pale sasa kilichokuja kutokea, yule si hayupo. Yacouba Songne injured. Hizo ni za ndani nakupa.
Yupo mzee wa kuwajaza.
Mzee wa kuwajaza ana yellow tatu. Ana yellow tatu. Pale mbele sasa wanamtegemea Offen Chikola peke yake. Sasa huyo Offen Chikola anaenda kukutana na squad hii. Unajua sasa hivi mpaka sasa hivi mnyama na squad.
Nipangie.
Kikosi cha kwanza kipo.
Nipangie. Nipangie.
Aya, wewe jui.
Nipangie sasa.
Mnyama bana. Kikosi cha kwanza anakaa yule jamaa Toru. Atuelewi leo akisuka kesho ananyoa. Pin pin.
Kamara.
Ewa. Ubavu wa pili yule mzaso zeeka sasa. Ehe.
Zimbwe.
Namba 2.
Namba 2 sina nino Kapombe.
Ewa. Namba 3 ndio huyo mtaja. Lakini kutokana na hii approach ya image tunaweza tukamweka nje kidogo. Ila hebu ngoja tuanze naye. Alafu namba 4 anakuja kugusa yule Mzanzibari Hamza. Namba 5 anakuja kuchukua yule yule Mkameruni
Chefondo Malon.
Ewa. Namba 6 sasa. Jamaa moja hivi ukimwona kama mimi anaitwa Kagoma. Maana ukisema Yusuf Kagoma ni utovu wa nidhamu.
Yule akati umeme, yule anakata radi.
Ewa, huo mkataradi. Alafu juu yake anacheza na Fabrice. Walipoboresha mkataba tu bas, naye kasema acheni wafanyeni kazi.
Mtu ya Kongo.
Mtu ya Kongo. Na sasa hivi ajikrim tena. Hapo ana nyumba ananili, ana nyumba, ana nyumba ananili. Ndio maana alitutisha ana nyumba Ufaransa bana. Ni mtu ambaye ni tajiri ndio kwenye ligi hii na avumi. Umeona bana?
Lina hela mpaka linaumwa.
Vibaya vibaya. Ubavu wa kulia mpe Kibudenga.
Rastaman.
Rastaman. Namba 11 nitamtaja mwisho kwa sababu nikimtaja hapa nina mashaka na watu walionizunguka.
Unanitajia hawa bwana. Hawa.
Hawa si yupo.
Namba ngapi?
Hiyo si 10. Hawa yeye 10. Alafu pale juu mwamba mwenyewe yule.
Ateba.
Huyu Ateba sasa aligusa kule Algeria, wakamwacha. Tukamchukua. Wakasema yule anajifanya anatujua. Hatuwezi. Amekuja kutudhihirishia sisi hapa Lupaso waliposhindwa wenzetu. Umeona bana? Wenzetu wameshindwa hapo, yeye kapenyea hapo hapo. Magoli yake ya ugali. Wa mwisho.
Mtajie. Wing ya kushoto.
Mkibisawala.
Wing back.
Mkibisawala.
Ndo nini hiyo?
Mkibisawala. Elimpanzu.
Mwamba.
Mwamba. Sasa kaka iko kikosi? Haijalishi wanacheza wapi. Haijalishi pitch ikoje. Haijalishi kutakuwa na watu wangapi uwanjani. Wana uwezo wa kutoboa lakini kwa kudra zake hala.
Kwamba mpaka Mwenyezi Mungu atake sasa.
Ewa. Lakini possibility nyingi. Hata ukiangalia unajua Muhindi na hata wa Premier Betting nini na nini akosei. Anakupa possibility, mechi inaanza na kwambia kuna system ya kuna possibility winning, kuna possibility lose na nini na nini na kudraw hivyo.
Draw.
Kwa hiyo wanapogusa unaona percentage zina decrease na zina increase, au sio bwana? Kwa hiyo kinachokuja kutakiwa wale wanamuomba Mungu. Maana bila kufanya hamasa watakunywa nyingi mle mle ndugu yangu.
Wasije kuwatoa manundu maana wale walina asali wale.
Hatuna hata historia hiyo ya kutolewa nundu pale. Kwa sababu pale kwanza kuna mtu mmoja hivi muhimu sana Simba. Wale wanafanya hamasa kivyao, yeye anafanya hamasa peke yake. Hapo anajua Simba kindaki ndaki.
Ismail Adan Rage.
Wewe ndio umemtaja. Wewe ndio umemtaja.
Yule bwana yule mtu wa Simba. Sasa namuona kule Tabora hata fanya hujuma kweli yule.
Inategemea lakini asha hapa. Asha hapa. Na jana ndo ametoka hapa. Alikuwepo mpaka kikosini, ametoka hapa jana majira saa 5.
Kaja kufanya yake.
Kaja kufanya yake. Na akirudi alisema mwenyewe kwamba keshamaliza.
Kwa sababu uchawi unavyojua, wanasema uchawi sio kila kitu, uchawi ni hela tu ndugu yangu. Na yule jamaa mara nyingi unajua ile, ndio maana juzi aliojiwa Christina kwamba tunajua wadhamini walioko nyuma ya hizi timu zetu. Hivi kinachokupeni nyie jeuri kwenye hii timu ni nani ambaye yuko nyuma ya hii timu? Kaka, majibu yenyewe yameungwa ungwa.
Watu hawaelewelewi.
Watu hawaelewelewi, wakajikuta ile ni hamasa tu. Watu wanatoa hamasa tu. Ehe. Kwa hiyo kuna vitu vingine acha mvua inyeshe tuone panapovuja.
Jumamosi ya kesho Tarehe 1 mtani wako anacheza na Kagera pale KMC Kinondoni.
Tarehe 1.
Akishinda anaongoza ligi. Nyinyi mkipigwa na Tabora akawaacha, na akiwaacha yule bwana tena kumkamata tena, mtamkamata lini?
Sawa, yeye ana pointi 39. Mechi 15. Mimi nina pointi 40. Mechi 15. Anaruhusiwa kuongoza kwa masaa. Nakupa kauli utumie. Ukimwona mtani anaongoza, mwamba hajacheza.
Mtani akiongoza mwamba hajacheza.
Ndio maana yake. Ukimwona mtani anaongoza, ujue mkubwa hajacheza. Kwa sababu gani? Wana ubizi wa mambo mengi. Na msimu huu vile viporo vitakuja mpaka 5, kwa sababu tutakuwa busy na vitu vya maana kuliko hivi. Hii kwetu constant to say.
Kwenye mtakuwa sana busy na mambo ya Afrika Afrika yani.
Sisi tutakuwa tuko busy sana mambo ya Kiafrika Afrika kwa sababu tumepewa jukumu kubwa. Nchi inatusikiliza sisi.
Jukumu lenu lizito sana la kuibeba nchi.
Yaani nchi inatusikiliza sisi. Ewa. Sisi sasa hivi nchi inatusikiliza. Kwa babana sisi tumekutumeni. Yaani sisi tumekutumeni muende huko. Mrudi, lakini msirudi empty. Mrudi vizuri. Mrudi na kombe hapa. Kwa tutakuwa tuko busy tena na mambo ya ndani ambayo ni constant. Haya hapo tu kila siku.
Yanga mnaombea apigwe kesho au ashinde?
Kila moja ashinde zake. Hatuna tena muda wa kuombeana. Hizi ndo calculation zilizomwangusha mtani.
Hesabu.
Hesabu hizo si hatunaga. Yeye ashinde mechi zake, sisi tushinde mechi.